Limekuwa likifuatilia kwa karibu sana matukio haya, kufanya uchunguzi wa kina, kupeleleza kwa weledi, kukusanya ushahidi, lakini pia limefanikiwa kukamata kundi la watu wanane, miongoni mwao wakiwa wa hapa Dar es Salaam na wengine wamefuatwa mpaka Songea, Ruvuma na wengine eneo la Morogoro kwenye kijiji kinachoitwa Mbingu. Watuhumiwa hawa baada ya kukamatwa wamehojiwa kwa kina kuhusiana na tukio lililoonyesha ushahidi kuwa ni lile la Kiluvya la Deogratias Tarimo, ambalo kwa pamoja walikula njama na kila mtu kutekeleza tukio lile kwa nafasi tofauti na baadaye kufanya lile tukio la kumteka Deogratias Tarimo. Watuhumiwa wale katika ufuatiliaji ilibainika walitumia gari aina ya Toyota Raum ambayo wakati wakilitumia walikuwa wameweka namba za bandia zilizosomeka namba T 257 EGE, lakini ufuatiliaji wake ulibainisha namba ile sio halisi na namba halisi ni namba T 237 ECF. Pale juu ilisomeka EGF, lakini namba halisi ni ECF. Watuhumiwa hawa ambao kama nimevyoeleza awali wanahojiwa kwa kina kulingana na ushahidi uliokusanywa na wao kukamatwa maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, lakini nje ya jiji la Dar es Salaam ikiwemo kule Songea mkoa wa Ruvuma pamoja na kijiji cha Mbingu kule Morogoro. Watuhumiwa hawa walifahamika kwa majina yafuatayo. Wa kwanza alifahamika kwa jina la Bato Bahati Tweve. Huyu ni bondia mkazi wa Kimara Bonyokwa, lakini pia ni mkazi wa kule Mbozi mkoa wa Songwe. Mtuhumiwa mwingine aliyekamatwa alifahamika kwa jina la Yusuf Abdalla. Huyu ni mkazi wa Mbingu Mlimba mkoani Morogoro. Amekamatwa pia mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Frederick Juma. Huyu ni mkazi wa Kibamba. Amekamatwa pia Nelson Elimusa maarufu kwa jina la Msela ambaye ni mkazi wa Mbezi Luguruni. Amekamatwa pia mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Benk Daniel Mwakelebela maarufu kwa jina la Tol ambaye ni mkazi wa Mbezi Makabe na Kyela Ipinda Rusungo Mbeya. Amekamatwa pia mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Thomas Ephraim Mwakagile maarufu kama Baba Mage.
Huyu ni mkazi wa Kinyerezi Bunyokwa, lakini pia ana makazi kule Kyela Ngonga Ndali mkoani Mbeya. Amekamatwa pia katika njama hizi na kufanya matukio ya utekaji kwenye kesi ya Deogratias Tarimo, mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Anita Alfred Temba, mkazi wa Mbezi Mwisho. Amekamatwa pia mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Isaac Mwaifani, huyu ni boxer, ni mkazi wa Kimara Temboni kule Saranga, lakini pia ni mkazi wa eneo limelofahamika kwa jina la Bujonde Isanga Kyela mkoani Mbeya.